Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza alama nyekundu unayoiona chini ya video hii ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Sasa tunajua kwamba Jumapili hii klabu ya Simba inashuka kwa mara ya kwanza kabisa mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup ikiwa inashuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Sasa hapa tunakuletea takwimu pamoja na rekodi za ASEC Mimosas ambayo anaenda kukutana nayo Simba ili ujue mpinzani ambaye anakutana naye Simba ni mtu wa aina gani. Huyu ASEC Mimosas sio wa kumchukulia poa kabisa, kwa sababu ni moja ya klabu ambayo inashikilia rekodi ya dunia ya mechi 108 mfululizo bila ya kufungwa kwenye ligi ya ndani kwa ngazi ya juu, ambapo mnamo mwaka 1990, 91, 92 mpaka 93 hawakufungwa kabisa katika ligi yao, na rekodi ya timu hiyo ilikuja kuvunjwa kwa kupoteza 2-1 dhidi ya SO Ame tarehe 19 Juni mwaka 1994, huku wakiwa wa moto kweli kweli na kuweka rekodi hiyo ya dunia. Hii ni klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1948 na kundi la wafanyabiashara na wafanyakazi wakiwa wameungana kwa pamoja na kuamua kuanzisha klabu hii ya ASEC Mimosas. Hii ni klabu ambayo wenyewe wanasema ni moja ya akademi bora kabisa kutoka Afrika Magharibi na pengine Afrika kwa ujumla, ikiwa imezalisha wachezaji wa maana kwelikweli duniani kina Yaya Toure, Kolo Toure, Didier Zokora, Solomon Kalou, wote hawa wamepita, na hata mchezaji wa klabu ya Simba Pascal Segi Wawa amepita katika klabu hii ikiwa na akademi bora kwelikweli ya kuzalisha vipaji mbalimbali. Sasa jina kamili la hii klabu ya ASEC Mimosas, ndio maana nimekwambia ni klabu ambayo imeanzishwa na wafanyakazi. Jina lake ni Association Sportive des Employés de Commerce Mimosas, ambalo hili ndo jina kamili, lakini aka ambayo inatumia ni Les Mimos, The Mimosas, Les Jaunes et Noirs, The Yellow and Blacks. Yani wao wanatumia jezi za njano wakiwa nyumbani, lakini pia jezi nyeusi wanapokuwa ugenini. Uwanja wao wa nyumbani ambao huwa wanautumia ni uwanja wa Stade Felix ambao upo pale Abidjan, ambao una uwezo wa kubeba mashabiki 50,000, lakini kwa hivi sasa kwa kuwa viwanja vingi pale Ivory Coast vinafanyiwa marekebisho ya michuano ya AFCON mwaka 2023, Abidjan pamoja na miji mingine yote viwanja vyake vinafanyiwa marekebisho, hivyo ASEC Mimosas wao wanaweza wakatumia uwanja wa Benin kule kama uwanja wao wa nyumbani. Mpaka hivi sasa kwenye ligi ya Ivory Coast, ASEC Mimosas amekwisha cheza michezo 7 huku akiwa ameshinda michezo yote 7 akiwa na pointi 21. Anaongoza ligi ya Ivory Coast huku anayemfuatia akiwa amecheza michezo 8, Gagnoa huyu akiwa na alama 19. Ni klabu ambayo imefunga mabao 13 kwenye hiyo michezo 7 ikiwa imeruhusu mabao 3 pekee, hivyo wana goal difference ya 10. Imezidiwa na klabu mbili tu ambazo zina magoli mengi ya kufunga, Sol FC ambayo ipo nafasi ya 5 yenyewe imefunga magoli 15 pamoja na Kalhogo ambayo ipo nafasi ya 8 imefunga magoli 14, lakini yenyewe ndio klabu iliyofungwa magoli machache zaidi kama nilivyokuambia hapo awali, ikiwa imefungwa mabao 3 pekee kwenye ligi ya Ivory Coast mpaka hivi sasa. Jumapili ni mechi ya kimataifa, klabu ya Simba ikiwa inawakosa wachezaji wengi wa muhimu, kina Hassan Dilunga ambaye ameumia mazoezini, Bernard Morrison ambaye amefungiwa, Chama huyu hawezi kushiriki mashindano haya kwa sababu alisajiliwa hapo awali na klabu ya RS Berkane kwenye michuano hii, hivyo baada ya kurejea Simba anashindwa kushiriki kwenye michuano hii. Hii ni rekodi kwa ufupi tu na hali ilivyo kwa hivi sasa katika kikosi cha ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni moja ya vilabu ambavyo Vina misingi bora sana katika kutengeneza wachezaji. Hata Pascal Wawa alipokuwa akizungumzia klabu hiyo anasema wachezaji wengi ambao wapo kwa hivi sasa kwenye klabu hiyo ni wale wachezaji ambao yeye aliwaacha wakiwa wadogo, wakati huo yeye anacheza katika klabu hii ya ASEC Mimosas kabla ya kwenda Sudani na mwisho wa siku kuja hapa nchini Tanzania. Tuandikie maoni yako hapo chini, utabiri wa mchezo huu wa ASEC Mimosas dhidi ya Simba. Nani unafikiri ana nafasi nzuri zaidi ya kushinda mchezo huo? Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tena, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.